Ni uamuzi uliosubiriwa kwa hamu, uamuzi uliogharimu mikutano si haba kati ya Uhuru Kenyatta na nguzo mbalimbali serikalini, kwanza na naibu wake William Ruto na kisha Baraza la Usalama wa Taifa. Uhuru vilevile aliandaa mkutano na baraza la mawaziri katika ikulu ya Nairobi kujadili masuala ya taifa na vilevile uamuzi atakaofanya. Uamuzi wa Kenyatta kumpokeza mamlaka naibu wake ukichangiwa pakubwa na uamuzi uliochukuliwa na Muungano wa Mataifa ya Bara Afrika kuhusu kesi katika mahakama hiyo ya ICC.
And keeping in mind the gravity of their demand, African states expected positive consideration. To this end, they sent 5 ministers to New York to confer with the United Nations Security Council and to seek a deferral of the Kenyan situation in light of the challenges to peace and security on this continent that it is my duty to address. They were disappointed.
Juhudi za Uhuru kuhudhuria vikao hivyo kwa njia ya video ili kumruhusu kutekeleza majukumu yake kama rais viligonga mwamba, ikionekana kama mojawapo ya changamoto ambayo mataifa ya bara Afrika yanakumbana nazo kuimarisha uhuru wao.
The Africa of Nkrumah, Nyerere, Ben Bella, Nasser, Chief Albert Luthuli, and Jomo Kenyatta raised concerns those years ago about the risks of undermining the sovereign equality of states. These concerns remain valid to this day.
Mataifa ya bara ya Afrika yalikuwa yamependekeza kuahirishwa kwa kesi za Uhuru na Ruto hadi pale muhula wao wa uongozi utakapokamilika, ila mapendekezo hayo pia yalipuuziliwa mbali. Katika hotuba yake, Uhuru akisema kuwa hana nia kuhatarisha uhuru wa taifa la Kenya kwa kusimama mahakamani katika wadhifa wake kama rais.
Our independence and sovereignty deepen every passing year as our prosperity grows and we stand firm together. Kenya will remain at the front of this common cause, which is both our opportunity as a nation and our obligation as a people.
Huku Kenyatta akihutubia bunge, wazee kutoka jamii ya Kikuyu walikuwa wakifanya maombi spesheli kwa Uhuru Kenyatta. Maombi hayo yaliendeshwa katika Mukurwe wa Nyagathanga, sehemu ambayo wanaamini ni takatifu kwa jamii hiyo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.